Best Comedy Challenge.
Yeah! Beautiful! Yeah! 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 Beautiful! Someone is winning Toyota Crown! Ladies and gentlemen, makofi kwao. Ngoja nikwambie, all the contestants are the best, but we still need to get the best amongst them. And that the best comes from all the best comedians, because they're the one voting and they're the one performing. Are you ready for performance? Ngoja nikukumbushe, sisi The Best Comedy Challenge tunapewa nguvu kubwa sana na StarTimes Tanzania, na ndio maana tunao kiburi ya kusema leo kuna mtu ataendelea na kuna mtu ataitaka crown. Ladies and gentlemen, all the performers are coming from Kigoma, and of course, they're the best comedians. And tonight, they're going to show us who is the best than the other. Give it up for Ndaro and AZABOI! Yeah!
Kigoma, Kigoma ye, kadutigite isha vameneke nayo furaha
Yeah! Yeah! Ndaro and AZABOI!
Kwa wazawa Kigoma.
kwa wa Kigoma, leka dutigite kuisha vameneke nayo furaha.
Uisha vamine. Eh bana, maiki kwako Koi.
I told you, hii ni Kigoma Derby, ladies and gentlemen. Ndaro, AZABOI,
Naam.
Naam.
how do you feel?
I feel so good, yeah.
Afiligo.
All right, guys.
Yeah.
Vipi? Yani, okay. Did you expect you people to meet like in a battle?
Kwa upande wangu sikutegemea kama mnaweza mkatuchonganisha kiasi hiki. Mimi nilikuwa nawaza vitu vingine kabisa. Kwa hiyo hata mlivyonikutanisha na huyu ndugu yangu, nikasema sawa, haina namna, acha tukutane tu.
What do you expect? What do you want to do?
Nachotaka kumfanya madhara yake ni baadaye sasa. Yaani hiyo tukumbushane jamani kwenye kujigamba kule.
Mimi nataka, jamani, hamtaka kusikia? Si mnataka kusikia anachotaka kumfanya? Hebu niambie, unataka kumfanyaje mtoto wa watu?
Mimi nachotaka ni kwamba aombae upewa. Mimi niombe msamaha kwa kitakachomtokea. Naomba unisamee ndugu yangu. Yeah.
Sitokusamehe kwa sababu naenda kushinda mdogo wangu. Siwezi hata kutazama usoni. So unajua ukitaka kumuua nyani bana, usimtazame usoni. Ndugu yangu tusameane tu.
Mimi sijajigamba, mnakisikia?
Usiombe kula kiivo.
We unawatambia majaji haya.
Usiombe kula kiivo, usifanye hivyo.
Oh, Ndaro amekuja na uchawi wakati mimi naishi vizuri na watu.
Nini?
Haya.
Kwa hiyo hujaja na seti, umekuja na historia ya maisha yako.
Unanihoji? Haya.
Hebu tusubirie kwanza, umesikia? Tufanye kazi nzuri watu wataona, sawa? Kama kawaida yangu, unajua sipendagi kuomba.
Sawa.
Inapenda tufanye kitu kizuri watu wenyewe waone.
Tangu ukutane na AZABOI, ni nini ambacho kikiangalia unasema huyu ni mchekeshaji, huyu sio mchekeshaji?
Nikimwangalia namuona ni mchekeshaji kwa sababu unajua kuna aina nyingi za kuchekesha. Mtu anaweza, yaani mtu akiwa anafanya kitu ambacho haendani nacho na yeye anachekesha.
Usiniue.
Ushaona hiyo kwamba aka nako anachekesha, eti nikachekeshaji aka. Kwa hiyo nikimwangalia AZABOI, naposema ni mchekeshaji ni kwa sababu namuona ana deliver vizuri, ana content nzuri, yuko vizuri kwenye uchekeshaji. Nikizungumzia swala la kwamba sio mchekeshaji nitakuwa muongo kwa sababu ni the best.
Mimi mnachonikera ni mna hofu.
Hapana,
Yaani mnaonesha nidhamu ya uoga.
hapana, hii sio kwamba ni uoga.
Nyie sio kwamba mnapendana. Kama mnapendana mbona basi kama mnapendana mmoja aamue kumpa mwenzake ushindi.
Amua tu wani.
Ehe.
Usiogope watu.
Tuone kama mnapendana kweli.
Jitoe kimasomaso. Umesikia?
Mnaogopa.
Alafu mimi sitotangaza we.
Afu Ndaro, umesikia? Show your love for your homeboy. Ando mapenzi mwanangu, ndo urasta sasa.
Nafasi yako hii kuonesha watu kwamba una upendo kiasi gani.
Mimi mwanangu nakukubali na ndo maana nimekupatia maamuzi kwamba uamue.
Huenda Mungu ananitumia mimi kukupa wewe baraka. Amua.
Hapana, hawezi kufanya hivyo.
Haya.
Ni maamuzi magumu sana.
Kwa inaonesha mpendani.
Anipendi huyu.
Wewe unanipenda?
Amkubaliani.
Wewe mbao nipi hiyo nafasi?
Kuna njia yote mnaweza mkaitumia bila kushindana hapa mmoja akashinda.
Nafikiri hamna zaidi ya kushindana.
Hapana, tulikuwa tumeamua njia ya ndondi ila nikaona sio nzuri sana.
Kwa hiyo mnaweza
Masumbwi niko vizuri lakini sio vizuri mtu uchukue clown alafu pia umemuumiza na ni ndugu. Unajua sisi tunaishi sehemu moja huko nyumbani.
Ndaro anakaa.
Ah, jamani, sasa nikilenga za tumbo si dakika mbili tu hapo.
Ujue kwenye zile clip tunazocheza mara nyingi waga mnaona anachomfanya. Ule ni uhalisia.
Ni mbona mnaniconvince kama vile, yani kama vile ni washikaji sana.
Kuhusu ushikaji ni kweli.
Ah.
Unataka unikatae?
Yeah.
Yaani umesikia kwenye script tulipanga hivi sawa? Utakubali alafu utakataa baadaye. Umesahau?
Ah.
Umeona?
Si ni washikaji koi.
Hapo sawa.
Ladies and gentlemen, I have Ndaro and AZABOI. Of course, we call it Kigoma Derby. And tonight, we are going to witness who is the best among the best comedians that I have. Baada ya mashindano kuisha, nawakumbusha nitakachofanya ni kwenda kusign pale, alafu na kutumia mlango mwekundu. Nani unamuona akitumia huo mlango leo? Na nani amejiandaa kutumia huo mlango? Naona kuna mwingine amevaa viatu na vina nyekundu. Na hisi yuko tayari kabisa kwenye nyekundu. Je, aliyevaa kofia nyekundu ndio yuko tayari kwenye nyekundu? Ni nani? Sijaelewa hapa. Sijaelewa ni nani amejiandaa kwenye nyekundu. Nani yuko tayari kutumia huo mlango?
Wa kutumia huo mlango nafikiri usiniangalie, naona aibu. Eti anaangalia nisiseme. Hasa kwani ujijui.
Hatusiogopane.
Vitu vingine bana sio mpaka tuanze kufosiana. Sulopoke tu mwenyewe.
Labda kwa kunisukuma usifanye hivyo. Sawa, usinisukume, yani usubirie majaji watakachokifanya. Sawa.
Basi
Unajua kama umeshafuatilia, AZABOI anacheza vizuri na majaji. Yaani kila akiongea mawili matatu unajua majaji wewe bwana wewe usitaki kutupanga. Hamna kula za kupewa humu.
Upole hautamsaidia.
Sasa hapo nimeonyesha upole. Mbona mimi sijawa mpole kabisa? Sema tu nimefuata utaratibu. Kufuata utaratibu nao ni upole.
Nimesikia kwamba watu wanaotoka Kigoma wanaloga sana. Kati yenu nani ameshaenda kwa mganga? Naomba muwe wa kweli.
Kwanza yani sisi hatujaenda ila tumetuma majina kwa nyakati tofauti na akafika kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ikabidi atundie group akasema lijadilini hili swala. Au ni hii nisiseme?
Alafu cha ajabu kwa yule mganga anafika pale anakuta majina anasema Ndaro mshindi wangu.
Yule mganga, yule ambaye tapeli kweli.
Ukiroga kwenye comedy unafanyaje? Unawaroga audience au unakuwa unajiroga wewe? Yaani unafanya nini? Yaani tiki ni nini?
Yaani unaona kama huyu jamaa kichomkosti, yani mganga wake wa kwanza kwenda sawa, alikosea kumuelezea. Akamwambia bana, mimi nataka pale nikipanda nini watu iwe fresh. Sasa yule mganga hajui masuala ya comedy. Kweli akaloga jamaa kupanda pale stejini.
Yule akasulu yule.
Kila anachokiongea watu wanamsikiliza kwa makini.
Hakufuata maelekezo.
Kumbe comedy inahitaji kelele, sio kusikilizwa kwa makini. Ndio madhara yake mpaka leo ya.
Wewe ulivyoambia kwamba nataka mashabiki wapige kelele, wale walevi wa kutupia machupa, ulipenda? Ulipenda?
Asa wewe Suzana wataniana, anaanza kuongea vitu vya ukweli tena sasa.
Kumbe ni utani.
Tumesema
Nikwambia hamna mganga Kigoma mjini, nenda ndani ndani.
Hatuchagui tu mtu kushinda au kushindana. Tunaenda kwenye meza, tunakutana na coin. Ladies and gentlemen, here is Tanzanian shillings. And this is 200 T shilling. Hii 200 yawezekana ikakusababisha kupata crown. Au 200 ikakusababisha upate maumivu. Uko tayari?
Uled.
Ni kipi wewe unaenda nacho?
Mimi ni hata mwenge tu sawa.
Nipe lililobaki.
Lililobakia
Lisitajwe.
ni kichwa.
Hicho hicho.
Well, tunaenda kuizungusha hii shilingi alafu tutapata ni nani anaanza. Kumbuka kutakapokuwa juu wewe ndio unayeanza, Alafu baada ya hapo anafuata aliyebakia. Tuko tayari?
Yeah.
Tuko tayari?
Yes.
Yeah, we ready.
Yes. No, no, no. Mbona unacheza?
Rudia, rudia. Kuwa na amani. Tunaoshindana ni sisi COY.
Kwa nini wasiwasi upate wewe?
Hey. Remember, wenzenu walikuja hivi hivi. Na wapo walioona hii shilingi mara ya mwisho leo. Je, utaendelea kuiona hii shilingi au ni mara ya mwisho leo?
Yaani hayo maneno. Nilivyokuwa kule chini nilikuwa naona ya kawaida. Yanaanza kuugusa wangu mtima. Okay, tuendelee.
Don't play with your life. Wazungu wanasema no one will bring food on your table. You gotta work for it. Are you ready?
Sawa. We ready, we ready.
3, 2. It's getting intense. Make sure you finish your 20 minutes. It's one of qualifications. Performance of 20 minutes for the crown. Are you ready?
Yeah.
Yeah.
2, 1. Nani alichagua kichwa? Nani alichagua mwenge?
Mi mwenge hivi.
Mwenge, kichwa.
Yeah.
Anything is possible. This is Africa. Yes! No! Ladies and gentlemen.
Bangi bana, unaongeza ujasiri hata kama hujasoma unajikuta una akili. Nimevuta kanipumbaza kizazi nikaenda Feed Force, oya natafuta kazi. Sasa sijui kichapo nilichezea, nachokumbuka nilistuka mimi siwezi kutembea. Kipiga pafu moja haikuchanganyi, ukipiga pafu ya pili unajikuta mwamba fulani. Pafu ya tatu walai sio utani, kosa la mabodaboda na laumu marubani. Pafu ya nne sikanipanda kichwani, nikavua mpaka shati nikaliweka kwa pani. Kufika home nikamkuta mshua, nikamuuliza maswali, oya bro unanijua? Afu vipi, kipi kikuchekeshacho mchana wote huu, yani bado uko macho? Nikaingia ndani si nikawasha TV, nikawasha kingamuzi, nikaweka na CD. Nasubiri taarifa ya habari ianze, madogo wakashindwa kucheka, ikabidi wakaze. Maza kaona aibu, ikabidi tu aniseme, unaangalia nini na wakati hakuna umeme? Bangi bana, bangi bana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, mmeitika wito wenu, mmekuja kwa ajili ya kufuatilia hii challenge. Watu wanasema Kigoma ni wachawi sana. Hii sikatai, ni kweli, ila wengi ni waganga. Sema wachawi wana trend kwa sababu wachawi ndo wana nguvu kuliko waganga. Kigoma ni kitu cha kawaida kumkuta mganga anamwomba Mungu usiku amwepushe na wachawi. Ni kitu cha kawaida sana. Hasa kuna mganga mmoja tulikuwa tunapenda kumtumia tumia sana. Siku moja nikasema ngoja nikamtembelee mganga nijue aliendeleaje. Hasa nashangaa kumbe yani waganga wa Kigoma ni dhaifu dhaifu hivyo hivyo. Nashangaa nafika kwa mganga pale, piga hodi ya kwanza kimya. Piga hodi ya pili kimya. Piga hodi ya tatu nikabidi niingie ndani. Ile nafika ndani, cha ajabu nilichokikuta, nakuta ndugu zake wamekaa pale wanajichangisha pesa. Kumbe walikuwa wanajichanga ili wampeleke yule mganga kwa mganga. Anaumwa yuko hoi. Sasa wakadai kwamba wamempeleka hospitali, tatizo halionekani. Washampima choo kubwa, choo ndogo, hakuna chochote. Na akagoma kwenda kwenye maombi, anataka apelekwe kwa mganga. Lakini kiuhalisia ndio hivyo, watu wa Kigoma wengi huwa ni wabishi. Ni kawaida, ubishi ni kawaida. Yaani Muha ni mbishi kiasi kwamba anaweza kabisha yeye sio mbishi. Yaani anakuambia kabisa, eti wanasema mimi ni mbishi. Wapo wabishi nakwambia. Yaani ukisema eti mimi ni mbishi, sikubali, penye nakubishia hadi kufa. Mimi sio mbishi. Yaani anabisha kabisa. Na pombe jamani, tuepuke pombe. Pombe ni kinywaji ambacho kinaondoa fahamu kwa mwanadamu. Sasa na unapokunywa pombe, sababu unapoteza fahamu, utakuja kupata majibu kesho yake. Ukiona kesho yake watu wanakuponda sana, jua basi pombe zilikupeleka vizuri, yani haijaleta madhara kama wanakuponda.
Unasikia da, wewe mjinga una kichwa kibovu. Pombe mbili ukazima. Ah, jua basi umemaliza vizuri. Lakini ukiona umekunywa pombe leo, kesho yake unasifiwa, unapewa pongezi. Ah, jua kwa tushazingua. Sasa hii niliobserve, kuna jamaa alikunywa pombe, kalewa nini, kapoteza fahamu. Sasa cha ajabu, kesho yake anaamka, anashangaa, tunamwambia da, ise bro, hongera sana. Mungu akubariki, uendelee kuwa na moyo huo huo. Wale watoto watatu inatosha kujitolea kuwasomesha wale wataja. Jamaa mwenyewe kastuka, kusomesha watoto gani tena? Akamwambia ulitoa ahadi jana lakini.
The Best Comedy Challenge.